Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ambapo unapotufuatilia kwa sasa, ukiwa Oman, ukiwa Dubai, ukiwa Kuwait, ukiwa Qatar, ukiwa Uingereza, ukiwa Canada, ukiwa Msumbiji, halikadhalika ukiwa Tanzania, nazungumzia Tanzania bara, halikadhalika na Tanzania visiwani. Nikupe mwaliko wa kipindi maalum, kipindi bora, kipindi adhim. Kama ilivyo Zinjibar TV tuna mfululizo wa vipindi mbalimbali, lakini kwa sasa au kwa leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na kipindi hiki ni kuweza kumjua nani RajaiAyoub au mjue RajaiAyoub. Tutaweza kustafid na kupata mengi sana kutoka kwake. Kwa hakika huyu ni gwiji, ni nguli vile vile katika mambo haya ambayo tutakayozungumza punde tu biidhnillahi tabaraka wa taala. Amekwenda nchi mbalimbali vile vile kuweza kuzungumzia mambo haya. Nimpe fursa kwa sasa aweze kusalimia, lakini kabla ya kusalimia inshallah nianze kumsalimia mimi, alafu nikupe fursa na wewe upate salamu kutoka kwake. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah.
Naam, taban bila shaka kwa sasa mtazamaji atahitaji kujua, msalimie pamoja na kujitambulisha. Mimi nishaanza, lakini kwa faida tu ya mtazamaji, karibu sana Sheikh Rajai.
Inna alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati alislam. Alhamdulillah alqa'il. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi almustakmilin ashrafa, amma ba'd. Ama kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alonijalia kuweza kufika hapa, lakini vile vile aloniwezesha kufika katika mji wa Zanzibar na hatimaye kuhudhuria katika kipindi kizuri kabisa kinachorushwa na Zinjibar TV.
Zanzibar, naam kabisa.
Napenda kuwashukuru wale wasimamizi wote wa kipindi hiki. Lakini vile vile tunapenda kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye laulahu ma urifa alhalal wala alharam.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Lau isingelikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii isingejulikana jambo hili ni la halali, hili ni la haramu. Haya yote kaja kutufundisha kipenzi chetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo baadhi yao wakamuita kwamba anta shamsun, anta badrun, kwamba wewe ni mwezi, wewe ni jua.
Naam.
Leo kila mmoja anajua faida ya jua, kila mmoja anajua faida ya mwezi, ndo ambayo inakumulikia, unajua hapa kuna shimo, hapa kuna pako hivi, ili uweze kupita. Mtume akaitwa anta shamsun, anta badrun.
Tayyib, amezungumza kwamba Mtume ameitwa anta shamsu anta badru. Kwa hakika mukaddima huo au utangulizi, tunasema kwa lugha nyingine ni kwamba introduction, umeielewa ya kwamba yeye ni nani. Kwa hakika huyu ni mwamba, na tunasema ni mwamba wa miambani. Kwa sasa kama ilivyo, tuweze kuzungumza naye haya na yale kwa safari yake aliyoianza kuhusiana na harakati hizi, na kikubwa zaidi. Lakini kabla ya kuingia, kwanza kabisa ni kwamba mambo na wenyeji tuweze kumuuliza Sheikh RajaiAyoub. Kwa hakika kwanza kama ilivyo, karibu sana katika visiwa vya marashi ya karafuu, halikadhalika karibu sana katika channel yetu ya Zinjibar TV.
Asante, asante sana. Asante.
Mkurugenzi wetu Sheikh Salum Mardhia, kwa hakika ni kwamba tunaye na wewe vile vile unamuelewa vizuri sana, na katika kumuelewa, kabla ya kuianza historia yako na kutuelezea haya na yale, unamuelezea vipi Sheikh Salum Mardhia au unamfahamu vipi Sheikh Salim Mardhia? Karibu sana. Tayib.
Ama kwa hakika Sheikh Salim Mardhia kwanza ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, tumefahamiana muda mrefu toka, na kabla ya hapo, kabla sijafahamiana naye nilikuwa nikimfuatilia katika kaseti zile zamani sana, akitoa yale mawaidha kipindi hicho bado mtoto mdogo, aina Mardhia zilisambaa sana zile kaseti, tulikuwa tukimfuatilia na walillahi alhamdu.
Naam. Tayib. Ndio. Naam.
Baadaye nilikuja nikabahatika nikakutana naye, nikaonana naye, na tulikuwa tukiambiwa kuna kijana ana makarama, Mwenyezi Mungu kamjalia kipao kikubwa na hakusoma. Sheikh Salim Mardhia Hakupita madrasa katika wakati anaanza mambo hayo katika ujana wake wa utotoni ule.
Ndio.
Na alikuwa akifanyia watu dua, watu mbalimbali wamenufaika kwa dua zake toka akiwa mdogo.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo nilitamani siku moja nikutana naye, walillahi alhamdu, nilipofika Zanzibar, kwa bahati nzuri nilikutana naye na yeye ikatokea kunipenda sana.
Tayib.
Mpaka hata safari hii kanialika akasema, njoo bwana Sheikh Rajai, njoo uje utembee Zanzibar, njoo huku.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo ni mtu mmoja mkarimu sana, alopewa kipawa kikubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua zake zimesaidia watu wengi. Kwa sasa hivi watu wengi wanasema kiboko ya wachawi, kiboko ya masubiani, kiboko ya majini wabaya na kiboko ya wachawi ambao wanajaribu kuroga watu, lakini sisi tunamfahamu kwa mengi, kwa ukarimu wake, mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Walillahi alhamdu, Allah azidi kumweka na azidi kumjalia Sheikh Salim Mardhia.
Amin, amin ya rabbil alamin. Kwa kitu ambacho unasema kwamba unamfahamu kwa mengi, kwamba usiyazungumze mengi, lakini miongoni mwayo labda kuna neno moja au jambo ambalo ukilikumbuka hilo au ukilifahamu hilo, basi huwezi kumsahau bwana kwa namna katika mlivyokuwa naye. Hebu tupe jambo moja alafu tuingie katika nini yetu. Naam, tayib.
Moja katika mambo hayo ni kuna historia nadhani iliwahi kutokea. Sheikh Salim katika faida zake alikuwa akizitoa.
Naam.
Kuna siku moja nimekuja, nadhani ilikuwa 2006 au na 7.
Tayib.
Basi kuna dua nilisikia akielezea kwamba mtu anapopatwa na tatizo ima la kuibiwa, alikuwa anazungumzia habari za kuibiwa za wezi.
Naam. Tayib.
Basi alinielekeza aya moja ipo katika Surat Ibrahim aya ya 17 inasema, yatajarrahu wala yakadu yusighuhu wa yatihi almaut min kulli makan wama huwa bimayit.
Naam. Hebu irejee tena, umesema ni aya ngapi?
Yatajarrahu, aya inapatikana katika Surat Ibrahim aya nambari 17.
Tayib. Naam.
Yatajarrahu wala yakadu yusighuhu wa yatihi almaut min kulli makan.
Tayib.
Yani maana yake aya hii inazungumzia kwamba atakuwa akigugumia wala hawezi kumeza,
Naam. Tayib.
wa yatihi almaut, na umauti utakuwa unamwijia lakini hafi, unamwitia anaona vitu vya ajabu.
Naam. Tayib.
Sheikh Salim akaifafanua akasema kwamba ukisoma ima ukaibiwa kitu ukawa unairejerejea,
Naam. Tayib.
basi yule mtu atamkuta makubwa na hatimaye atakurejeshea.
Naam.
Sasa Sheikh Salim Mardhia katika hili, siku moja mimi ishawahi kunitokea, ndipo nikamkumbuka pale, tulikuwa Arusha, katika mji wa Arusha, alikuja mwizi akaiba simu dirishani, lakini nilikumbuka maneno ya Sheikh Salim Mardhia na aya hii, wallahi nilisoma kwa kuirudia rudia, kwa kuirudia rudia, ilipofika mida ya saa 6 saa 8 yule mwizi anatutafuta.
Tayib. Imekutokea Tayib. Naam. Tayib. Naam. Subhanallah.
Akanitafuta kwamba shekhe, nitakurejeshea simu yako. Tukamwambia basi tuletee, sisi tuko sehemu fulani.
Tayib.
Yule mwizi akasema naogopa mtanikamata. Tulimtafuta bodaboda akaifuata ile simu na akanirejeshea. Sasa sikufahamu nini kilimpata kule.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo hizi zote ni faida za Sheikh Salim Mardhia katika maneno yake na faida mbalimbali alizokuwa akizitoa na tukazipata kutoka kwake.
Asante sana, na tukazipata kutoka kwake. Kwa sasa tulikuwa tunamzungumzia gwiji Sheikh Salim Mardhia, kwa namna walivyo ukaribu baina ya Sheikh Salim Mardhia halikadhalika na Sheikh RajaiAyoub. Sasa moja kwa moja tuingie katika maudhui haya ya leo. Ni nani RajaiAyoub? Utamjuaje RajaiAyoub? Taban, hebu tueleze historia yako kwa ufupi na namna safari jinsi ilivyoanza na mambo kadha wa kadha. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kama nilivyotambulishwa kwa jina naitwa Rajai Ayub Omari Mresa, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kijiji kimoja kinaitwa Kikilo Kati katika tarafa ya Bereko, inapatikana huko Kondoa.
Tayib. Tayib.
Inshallah siku moja ukija huko bwana, tutakupa na mke kabisa wa tamam inshallah.
Ya ahlan wa sahlan. Uko muhimu sana alhabib wa tamama.
Kwa hivyo nilizaliwa kule na walilahi alhamdu, safari ya usomaji wa Qur'ani au kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi
Naam. Naam.
nimeanzia nyumbani kwa mzee wangu ambaye alikuwa ni shekhe, alikuwa anaitwa Sheikh Ayubu, alikuwa anafundisha, alikuwa na madrasa kubwa pale. Kwa hiyo tumesoma pale, lakini vile vile mama naye alikuwa ni shehati, alikuwa anafundisha.
Naam.
Nimesoma pia kwa mama. Lakini kwa mara ya kwanza kupanda katika majukwaa na kusoma Qur'ani kwa njia hii ya tajwidi ilikuwa mwaka 1992, ndio kwa mara ya kwanza Tunapandishwa na mzee, nilikuwa nasoma na kakaangu mkubwa anaitwa Ustadh Badawi.
Naam. Naam. Badawi.
Tulikuwa tunasoma kama mapacha kwa pamoja. Kwa hiyo ile ndo mara ya kwanza kabisa tunaanza kuisoma Qur'ani.
Ndio ndio. Naam.
Na hatukuishia pale, baadaye tuliingia maskuli haya tukasoma. Kilipofika mwaka 90 na 2000 nilipelekwa katika chuo kimoja kinaitwa Madrasati Ali Badawi kwa ajili ya kuendelea na masomo mengine.
Naam.
Sasa wakati tukiwa chuoni pale palikuwa na changamoto nyingi sana, hususan katika upande huu wa usomaji wa Qur'ani.
Naam. Tayib.
Wapo ambao walikuwa wanasema kwamba wewe unasoma Qur'ani tu, kwa nini usijifundishe mawaidha, uwe shekhe unatoa mawaidha.
Tayib.
Wapo ambao wanasema ukiwa mnaghani huko hamtakuwa nani. Lakini walilahi alhamdu, kwanza tulisoma masomo yote, maana ya fiqhi, sheria, tasawufi, balagha, sarfa, kwa muda wa miaka 6 katika kile chuo cha Masange.
Naam. Mashaallah. Tayib. Miaka 6.
Miaka 6 tuko pale chuoni.
Tayib.
Sasa wakati tuko chuoni pale, nakumbuka ilikuwa inafika kila Alhamisi katika wale wanafunzi anapandishwa mmoja kwa ajili ya kutoa mawaidha.
Naam.
Sasa sisi tukitaka kupandishwa kutoa mawaidha, watu wanasema hapana, huyo asome Qur'ani. Kwa hiyo tukawa na changamoto hiyo, kila mmoja anataka usome Qur'ani kwa njia hii ya tajwidi na makamati.
Taban. Naam.
Na kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa mwaka 2002 ndipo nilipoanza kushiriki sasa mashindano, wakati niko bado chuoni. Kwa likizo nimesafiri katika mkoa wa Dodoma pale makao makuu ambayo sasa hivi ni jiji la Dodoma. Ilifanyika mashindano makubwa sana pale uwanja wa Jamhuri ya kimkoa, na nikaibuka mshindi wa kwanza.
Naam. Tayib.
Ilikusanya wasomaji wengi wa kimkoa.
Naam.
Pale ndio safari ilipoanza sasa ya usomaji na kushiriki mashindano ya usomaji wa Qur'an.
Asante sana. Safari hiyo sasa inaanza, lakini kabla ya safari, kama ilivyo historia, inabidi kuweza kujua tunakwenda mbele, tunarudi nyuma. Hapa kwanza nimekusikia unawataja mabadawi na baadhi ya madrasa hizi. Hii kuna mnasaba gani? Na umesema kaka yako naye vile vile ni katika hali ya badawi. Hii hem tuwekee sawa hapa.
Hii chuo cha Madrasa Ali Badawi, Ali Badawi ni jina la shekhe wetu ambaye alimfundisha shekhe wetu Sheikh Ramadhani Sungu, ambaye alisomea maeneo ya kule Kenya katika mji wa Lamu.
Naam. Naam. Tayib.
Kulikuwa na shekhe mkubwa sana ambaye ndo shekhe alichukua elimu yake kule Sheikh Ramadhani Sungu, na baadaye akatabaruku na jina hili kwa kile chuo chake akakiita Madrasati Ali Badawi.
Naam. Tayib. Naam.
Na mzee wangu alipopata kijana wa kiume wa kwanza kabisa alimuita kwa jina la Badawi. Kwa hiyo Badawi jina hili ni kaka yangu, na chuo chetu kinaitwa Madrasati Ali Badawi.
Badawi. Badawi.
Naam.
Asa sana maana hii kidogo lini hii Badawi alkadhalika na mie kuna jina jingine inajulikana kama ni Barawi. Kwa hiyo mambo yako sambamba kabisa.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa hiyo huyu kakako naye kwanza anaendelea naye harakati hizi kama kawaida au ameacha hizi?
Kakaangu anaendelea na harakati na ndo aloachiwa chuo na mzee wetu baada ya kufariki toka mwaka 2012. Ustaz Badawi yupo naye ni msomaji wa Qur'ani.
Ndiyo.
Kwa hiyo yuko nyumbani kule na ndio anaendeleza vijana na kukiendeleza kile chuo cha mzee. Kwa hiyo yupo na anaendeleza harakati hizi za kufundisha Qur'ani vijana walioko kule.
Taban. Kwa hiyo kwamba walimu au tunasema mzazi, make umetaja hapa wazazi pamoja na walikiona kipaji chako kabla ya kwamba ile harakati, maana kwamba wewe usitoe dawa, wewe fani yako hii katika Qur'an, ina maana walikiona hiki kipaji chako kabla.
Naam, walikiona. Na kwa mara ya kwanza kabisa kuna siku moja nikiwa nyumbani kwetu pale utotoni tena, unajua tulikuwa tunacheza.
Naam. Utotoni ndio.
Basi kuna yale mapipa yale, niliweka mdomo pale kwenye pipa nikaanza kusoma kwa sauti kali sana.
Naam.
Kwa tukiwa wadogo, mzee akauliza ni nani huyo?
Naam.
Mzee wangu Shayubu.
Tayib.
Ni nani huyo? Basi mama akamwambia ni fulani. Mzee akasema hebu njoo hapa. Akaniita akaniambia hebu soma.
Naam.
Ndipo niliposoma sasa pale na ndo ikawa safari. Lakini nilipofika sasa huku katika masala ya chuo, hali kadhalika mashekhe waliona kipaji.
Ndio.
Waliona kama nina kipaji. Mimi sikujua sana kama ndo kipaji, mimi nilikuwa napenda tu na kusoma, lakini wakaniambia kwamba una kitu kikubwa, Unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo wakawa wanapenda sana nisome Qur'ani kwa njia ya tajwid.
Taban, kwa hakika ni jambo bora sana na ni jambo adhimu, kwa sababu tunaona leo watu wanakwenda katika vipaji vya udogo kwenye mambo mengine ya maasi na mengineyo huko, lakini kwa hakika hiki ni kipaji bora kabisa na jambo lililokuwa adhimu. Taban, kwa hakika ni kama tulivyosema, tunakwenda kwa ufupi ufupi na masuala mengi hapa ya, lakini tuvuke kwanza tuje tuianze hii safari. Safari imeanza kuanzia mwaka
Na mbili.
2002. Ilianzaje safari?
Baada ya 2002 kushinda yale mashindano ya kimkoa, nilipofika mwaka 2005 na 6 mwanzoni kabisa nilipata baraka za shekhe wetu pale kwa Sheikh Ramadhani Sungu, na nikawa nimeondoka pale nikaelekea maeneo ya Arusha, sehemu za Mererani.
Naam. Tayib. Ulitoka tena kule?
Nilitoka chuoni nishaaga sasa, nishamaliza masomo yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kule kwa lengo la kufundisha Qur'ani na kufungua madrasa maeneo ya Mererani.
Tayib.
Kwa hiyo tulikuwa pale, nilipofika pale mashekhe wakataka wanipe uimamu msikitini mle, lakini kasema hapana.
Naam.
Kwa hiyo nikawa nasoma mle Qur'ani, mara naitwa Arusha mjini kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Siku moja akapita rafiki yangu mmoja ambaye huyo pia ndo asbabu ya mimi kukutana na Sheikh Salim Mardhia, Sheikh Sharif Mikidadi Matongo.
Naam. Tayib. Matongo.
Alipita maeneo ya Mererani, alivyonisikia nimesoma mara moja akasema hapana, huyu hatuwezi kumwacha hapa.
Ndio.
Huyu bwana tutaondoka naye, shughuli zetu zote atakuwa anatufungulia. Kwa hiyo Arusha hiyo.
Arusha hiyo.
Wakakaa kikao, wakaniita, nikasema sawa.
Naam.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye shughuli zao, baadaye narudi Arusha kwa sababu nilikuwa nafundisha na nini pale.
Ndio.
Baadaye tukapata safari sasa. Akanihitajia sasa safari imepatikana kwenda South Africa kwa ajili ya usomaji huo Qur'ani.
Safari hiyo umeipata kutoka kwa nani?
Tukiwa na Sheikh Sharifu sasa. Baada ya kutoka naye tumeondoka, akasema bana tutasafiri wote popote nitakapopona kwenda.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo tumeenda South Africa, nimefika kule kupata fursa ya kusoma Qur'ani. Waislamu kule wakataka nibaki katika nchi ya South Africa, wasema wewe utakaa hapa, utasomesha, utakuwa msomaji wa Qur'ani, tutakulipa chochote unachohitaji, ubaki hapa.
Hiyo hiyo mara ya kwanza ulioenda.
Hiyo hiyo mara ya kwanza.
Subhanallah. Tayib.
Nikamuita rafiki yangu Sheikh Sharif pale Matongo, akasema hili liko juu yako, ukitaka ubaki ni wewe, na ukitaka turudi nyumbani tutarudi, kwa hiyo wewe utakavyoamua.
Tayib. Naam.
Nikamwambia hapana, tutarudi wote nyumbani. Tarudi nyumbani kwanza. Wale watu kawaambia kwamba inshallah siku nyingine tutakuja, tutaendelea inshallah na programu hiyo.
Tayib.
Kwa hivyo nikarudi mwaka 2008 tukaanza kushiriki sasa mashindano ya baada ya hapo tukawa tumekuja Dar es Salaam sasa.
Baada ya kurudi sasa ilikuwaje? Ulinyamaza kimya au ulitaka ushauri labda kwa baadhi ya watu kwa yale uliyoyapata Afrika Kusini?
Baada ya kurudi tulipata tena safari nyingine ya kwenda katika visiwa vya Komoro.
Kwa hiyo kama ilifungua ile.
Naam, kaenda Moroni pale, kule mambo yakawa hali kadhalika, wakataka nibaki kule.
Subhanallah.
Wakasema bwana, sisi hapa tutakupa na mke ubaki huku. Lakini nilichowajibu tuliwaambia kwamba inshallah, kwa sababu na mimi nitaenda kukaa na wazee kipindi hicho bado tuko tena vijana, nitakaa na wasikiza ushauri na nini, tutakuja kwa nitafuta namna ya.
Naam, tayib. Tayib, ndio.
Kwa hiyo nikawa nimerudi nyumbani, na baada ya pale tulifanya ziara huku Zanzibar mwaka 2007 na 8 katika usomaji huu wa Qur'ani, lakini kwa sababu ya muda ni mchache na historia ni ndefu, nilivyofikisha mwaka 2010 ndivyo nilivyoanza kushiriki mashindano sasa ya kitaifa, na walilahi alhamdu, mashindano yale yalikuwa yanasimamiwa na Sheikh almarhum Sheikh Yahya Hussein
Ya. Tayib. Wa Qur'ani, naam. Tayib, tufupishe fupishe. Gwiji naye yule.
Gwiji, naam, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Tayib. Amin ya rabbil alamin.
Kwa mara ya kwanza nikashiriki mashindano ya kitaifa nikapata nafasi ya tatu kitaifa.
Kitaifa Tanzania.
Kitaifa ndo safari ya usomaji ilipoanzia hapo.
Naam.
Vile vile mwaka 2012 nilishiriki mashindano ya East Africa, nikabahatika kupata nafasi ya kwanza.
Tayib. Naam.
Mwaka 2015 sasa yakafanyika mashindano ya kitaifa kumtafuta mwakilishi mmoja ambaye atawakilisha Tanzania katika mashindano ya kidunia ambayo yanafanyika nchini Irani.
Naam.
Walillahi alhamdu, mashindano yale yalifanyika, nikaibuka nafasi ya kwanza, na mwaka 2016 ndipo nilipoenda katika nchi ya Irani kuiwakilisha Tanzania.
Hii kwanza 2015 wamesema ilikuwa ni wapi?
Hii ilikuwa ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Naam.
2016 ndio ilikuwa
Ilikuwa ya kimataifa sasa ambayo ilifanyika nchini Irani.
ambayo ilifanyika Iran. Taban. Hiyo ilikuwa ina idadi ya watu wangapi hiyo?
Naam.
Yalishiriki mataifa takriban 100 takriban 50 hivi, kwa nchi nyingi sana, na mpambano haukuwa mdogo, ulikuwa ni mkubwa.
Taban. Kabisa.
Walilahi alhamdu, yalifanyika mchujo wa kwanza, maana kule mkifika siku ya kwanza mnachaguliwa sura, bwana utatusomea hapa, unakaa unaletewa kitabu usome kwa ajili ya mchujo wa kwanza ukafanyika, zikabaki nchi takriban 25.
Tayib.
Ukafanyika tena mchujo wa pili, zikabaki nchi sasa nchi 6 hizo ambazo ndo zimeingia katika fainali, Tanzania ikiwemo.
Naam.
Nchi zote za Afrika hapa zilitoka, ilibaki Tanzania peke yake, zote za Afrika.
Nchi zote imebakia. Ama kwa hakika ni jambo la kujivunia sana. Kwa hakika ni kuwa kabla ya kuendelea, tunaona sasa ile thamani, tunaona ule ubora wa Sheikh Rajai Ayubu hapa. Huyu ni mtu ambaye kwa mujibu wa thamani yake ilivyo, basi ambaye anastahili kupewa tuzo au nishani maalum. Kwa hivyo hili tunaacha kwa uongozi na hili tunaacha kwa namna mnavyotuangalia, hususan kwa viongozi wetu wa nchi, kwa viongozi wetu ambao mnaotuangalia kwa sasa, kuweza kumpa thamani yake na kuweza kumuenzi katika fani hii ya mambo ya makamati na usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Afrika nzima, Tanzania ndio kawakilisha yeye, na kulikuwa kuna magwiji huko taban.
Baada ya kupata nafasi ile, imebaki fainali sasa, zimebaki nchi 6, tukashiriki, walilahi alhamdu.
Naam.
Matokeo yalivyotoka, Tanzania tulipata nafasi ya 6.
Ndio.
Tulipata nafasi ya 6, lakini vile vile nilipata nafasi ya kupata tuzo ya msomaji mwenye sauti bora kuliko wote waliokuwa wameshiriki kwa mujibu wao majaji, na tukapewa cheti maalum.
Mashallah.
Lakini vile vile Afrika ndo nilikuwa msomaji namba 1.
Naam.
Nashukuru kwa hilo. Na baada ya hapo yalifunguka mambo mengi.
Kwa hiyo sasa ina maana nchi mbalimbali, manake katika nchi zote za Afrika zilizoshiriki pale, lakini unajua inakuwa inanijenga katika hali ambayo kwamba umewakilisha nambari 1 na umesema umepata tuzo maalum. Hii tuzo ni kwa ajili ya
Naam. Hii tuzo wanasema wenyewe ni as-saut wal lahan. Saut wal lahan, yani ni sauti na
lahan nini?
lahan ni ile sauti nzuri yani.
Tayyib.
Naam. Kwenye cheti pale wameandika. Kwa hivyo tulipata tuzo ile, na kwa mara ya kwanza Wairani ndio walitoa tuzo ile.
Naam.
Walishangaa, lakini mimi nilikuwa naona kawaida, lakini wao wakaona ni kitu ambacho si cha kawaida sana kwa nchi ambazo za Afrika, tena Afrika huku kwetu, kwamba pana wasomaji kwa kiasi hicho.
Tayyib. Naam.
Kwa hiyo walitoa tuzo ile, walillahi alhamdu. Na baada ya hapo zilipatikana mambo yakafunguka,
Mambo tena? Taban, kwa hakika ni historia ndefu sana, lakini leo tutakwenda kwa ufupi. Siku nyingine panapo haina majaliwa tutaweza kuendelea naye Sheikh Rajai Ayoub. Mambo yamefunguka, lakini kabla ya kumaliza historia yako ni kwamba yamefunguka kinamna gani? Kwa sababu katika baadhi ya wakati mimi naona katika nchi mbalimbali ambapo umetembelea, utatuambia umekwenda nchi ngapi katika fani hizi, lakini na vile vile nakuona mpaka kule maeneo ya Pakistan, mpaka wale mabwana wenyewe mambo ya Zindaba na mengine.
na
Tabani, hebu tueleze kidogo hii ili tupate tena kufikia ukingoni ukingoni. Naam.
ni dua za Watanzania waliniombea sana sana wakati nikiwa kule nchini Irani.
Tayib. Naam.
Dua za Watanzania walillahi alhamdu, Allah alizikubali na ndio mambo yakafunguka.
Tayib.
Nilivyorudi Tanzania nikapokewa na pia waziri mkuu alitupa mwaliko maalum, mzee wetu Rais Mustafa Ali Hassan Mwinyi, ndio nilienda kumkabidhi ile tuzo na wakaandaa jambo maalum, lakini vile vile ambalo lilisimamiwa na mufti wa Tanzania kule bara.
Mashaallah. Naam. Tayib. Mashaallah.
Lakini vile vile nilipata mwaliko maalum na mufti wa Zanzibar, aliniita nikakaa nyumbani kwake pale kwa ajili ya kufanya dua na kunipa pongezi zile.
Naam. Mashaallah.
Na walillahi alhamdu nilipata mialiko mingi sana nchi za Urusi, Kuwaiti, Pakistani,
Naam. Kama ni nchi ngapi ulizotembelea labda?
zaidi ya nchi 20.
Zaidi ya nchi 20.
Zaidi ya nchi 20 kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Na hizo zote kutembelea huko ni mialiko au labda katika kuna namna mbili, kwa sababu kuna wengine wanakuita kwa ajili ya kwenda kusoma ile Qur'an, au kuna wengine wanakuita tu ili kwamba hizi umetembelea kivipi yani.
Naam. Nchi nilizoenda kwa ajili ya mashindano ni nchi tatu.
Ni nchi tatu.
Nchi tatu ambayo ilikuwa Kuwaiti, ilikuwa Urusi.
Naam.
Lakini Na Irani yenyewe.
Na Irani yenyewe nchi tatu.
Aha. Lakini Irani mwaka jana pia walitupa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano yao.
Mashaallah.
Walitukumbuka wakatualika kuwa mgeni rasmi katika yale mashindano yao ya Irani.
Hakutaka tena ushiriki kama nani?
Sio kutana kama mshiriki.
Taban.
Kwa hiyo kwa ajili ya kufungua shughuli yao ile na kusoma katika baadhi ya miji ambayo inapatikana katika kule nchini Irani.
Ndio. Naam.
Kwa nchi zingine zote hizi, Indonesia, India, Pakistani, Bangladesh, Iraki,
Tayyib.
UK, ni kwa ajili ya mialiko.
Naam. Naam.
Wanaandaa matamasha makubwa, wanaitwa wasomaji. Kwa hiyo mmoja katika wasomaji wanaitwa, na mimi jina langu wanakuwa wanaliweka katika wasomaji hao.
Wanaliweka taban.
Ndio hizo Zindabad unaziona huko nyingi.
Zindaba anaziona sana.
Naam. Naam.
Na unapokuwa kule labda yale mapokezi yake au utaratibu wa namna ya kuwa pamoja na wewe inakuwa, kwa sababu tunaona zile harakati. Kwa ufupi tunazungumzia kwamba ni changamoto gani au harakati gani ambazo unakutana nazo kule, miongoni mwa changamoto, halikadhalika na miongoni mwa vile vile ambazo si changamoto unaposafiri unakutana nazo.
Mapokezi kwanza huwa yanakuwa makubwa sana.
Tayib.
Saa zingine wao kule hulazimika sasa kutumia ima mapikipiki au zile gari za kusafia njia zile, na kuna kuwa na mnasafishiwa kabisa, napita wasomaji wanapita, mnaenda kwenye tukio, kwa sababu kila mmoja anatamani awaguse na apeane mkono na wewe.
Naam.
Kwa hiyo wanajipanga kwa ajili alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Subhanallah.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadhabat thamud bitagwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha
طيب طيب.
fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahul azim.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين ولله الحمد. Ahsante sana Sheikh RajaiAyoub, na mimi napendelea kuzungumza kama kule Rajai Zindaba, Rajai Zindaba, Rajai Zindaba. Neno lako tufunge kipindi.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa mwaliko wenu hapa.
Naam. Tayib.
Vile vile na wasa wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Maisha na Qur'ani au Mjue Nani RajaiAyoub, waendelee kufuatilia inshallah kwa mengi zaidi na zaidi inshallah.
Naam.
Siku nyingine tena tutakutana katika kipindi chetu hiki inshallah.
Na nambari yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni +255 712 01 30 80. Hiyo moja kwa moja utanipata katika WhatsApp 0712 01 30 80.
Tayib, kwa hakika hiyo ni nambari ambayo utampata moja kwa moja Sheikh RajaiAyoub, gwiji nguli, alkadhalika mwamba kwenye fani ya mambo ya makamati na tajwid, na unaiona hapo katika skrini yako mtazamaji wangu mpendwa, nambari yake ya kuweza kuwasiliana naye zaidi na zaidi insha Allah. Hatuna la ziada kwa sasa katika kipindi maalum cha Mjue RajaiAyoub au ni nani RajaiAyoub. Kwa hakika tumestafid na tumepata mengi sana kutoka kwake. Hawa ni watu ambao waliokuwa bora kabisa, na kama hivi inabidi kuweza kuwa nao na kupata kutueleza mawili matatu, na vile vile tumepata faida hapa mwisho. Kwa hakika ni mambo mengi.
Lakini wakati tena hauturuhusu. Insha Allah tukutane mara nyingine panapo haina majaliwa. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV kuanzia kwa Director Photography Kahale, asante sana. Asante sana vile vile ndugu yangu bwana SDK, lakini vile vile bila kumsahau ndugu yangu bwana Ali Hasira fundi mitambo, asante sana. Asante sana mkurugenzi wetu wa Zinjibar TV, na si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salum Mardia, gwiji nguli kiboko wa Masubiani. Asante sana kwa kutuwekea chombo chake hiki, kwa hakika kuweza kupata faida. Hata wewe mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni unaweza kutufuatilia. Lakini vile vile ni kwamba ndugu yangu Mansur Al Rawahi naye tunamshukuru sana. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, Canada, Dubai, Kuwait, Uingereza, Msumbiji, Tanzania kwa ujumla, tunakushukuru sana sana kuwa sehemu ya kipindi. Subscribe, like, share pamoja na kucomment na kumtaarifu mwenzako kuhusiana na Zinjibar TV na vipindi kama hivi kabambe na moto moto na vinginevyo. Tukutane mara nyingine, ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran.